Life Fitness. Showtime. Life Fitness. Showtime.
Mambo vipi? Kwa jina naitwa Adrias Charles, najulikana zaidi kwa jina la Red Dragon. Natokea jimu ya UKC Kickboxing Club chini ya mwalimu Dragon Kaizum. Mimi ni mcheza kickboxing wa zamani. Nilistop kufight tangu mwaka 2009 kutokana na kulikuwa hamna promotion ya kickboxing. Lakini sasa hivi kutokana na support tunayoipata kuanzishwa upya kwa michezo ya kickboxing, nimeamua kurudi training kufanya mazoezi kuelekea pambano langu la kwanza katika kurudi kwangu ambayo itafanyika tarehe 25 mwezi wa 8 pale Superdome Masaki. Nimejiandaa vizuri kimichezo. Nafikiri na imani nitafanya vizuri na nitaonyesha mchezo mzuri. Kickboxing ya wakati huo tofauti kwa sababu sasa hivi naona watu wako serious zaidi, tofauti na mwanzo tulikuwa tunafanya kwa mchezo kama tulikuwa tunafanya mchezo kama kujifurahisha, lakini sasa hivi michezo imekuwa ajira, ndio tofauti yake kubwa hiyo. Tofauti kubwa ipo kutokana na zamani tulikuwa tunafanya mazoezi, kulikuwa hamna gym nzuri, hamna vifaa vizuri, lakini tulikuwa tunafanya kwa upendo, kwa ajili tunaupenda mchezo. Lakini sasa hivi kila sehemu kuna gym, naamini kuna wachezaji wengi pia wazuri. Yeah. Tusikate tamaa, tufanye mazoezi kwa bidii, tuonyeshe mchezo mzuri. Ukionyesha mchezo mzuri utavutia watu wengi sana, utavutia wadau mbalimbali, na nidhamu ikiwepo nzuri, kila mtu atavutiwa kusapoti mchezo wa kickboxing. Changamoto ambayo tunapitia ni sapoti. Kwa mfano labda ingekuwa zinaandaliwa mechi za boxing, zinawekwa mechi labda mbili za kickboxing, na sisi tungekuwa tunapanda tunanyanyuka, lakini naona kama upande wa boxing kama wametutenga, wakiweka mechi zao hawaweki za kickboxing. Hiyo ndio changamoto ambayo tunaipata. Kwa hiyo mchezo wa kickboxing unakuwa haujulikani. Niwaombe tu wadau kusapoti mchezo wa kickboxing, hasa mapromota pia wa boxing. Nilikuwa nawaomba wanapoweka mechi zao za boxing waweke hata mechi mbili za kickboxing ili kickboxing irudi kwenye chati kama zamani. Sasa hivi mchezo umekuwa na maslahi. Sasa hivi mchezo wa kickboxing hata wa boxing umekuwa na maslahi tofauti na zamani. Zamani ulikuwa unapigana tu lakini hujui unapigania nini, lakini at least sasa hivi unapigana, unaweza ukapata pesa, unaweza ukafanya ukaendeleza shughuli zako zingine. Nimeamua kurudi rasmi kwenye mchezo wa kickboxing. Nipo tayari kukabiliana na mchezaji yoyote yule wa kickboxing, nipo tayari.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.